Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV? Online kwa pamoja tukupashe bana. Leo tumepata nafasi ya kutembea mtaani, tunakuja kupiga story moja mbili tatu. Bana, tupo maeneo ya hapa tunakuja kupiga story moja mbili tatu kama unavyoona mbele ya screen yako pale. Kuna kijana ambapo anakuja pale na kwenda kuishi naye kwa yale maswali moja mbili tatu ya challenge. Na kwenda kumuuliza maswali, utakwenda kupata majibu yake. Ngoja nikutane naye hapa. Ni kijana fulani hivi mnyamwezi, amewaka. Inakuwaje bigi?
Fresh mzee.
Uko poa?
Tuko poa.
Shoka kali.
Show kali.
Unyama.
Unyama sana.
Wapi hiyo?
Mimi naelekea tu mizunguko ya mtaani.
Kuna mission unakwenda kufanya mavipi?
Aya, kuna mission naenda kufanya.
Lakini na maswali ya challenge hapa ambapo nakwenda kukuuliza. Hivi unaweza ukanigei tofauti kati ya pikipiki na bodaboda?
Pikipiki na bodaboda.
Yeah.
Yote ni kitu kimoja.
Yote ni kitu kimoja. Au sio? Sasa tuseme kwamba una shilingi 500 hapo, unataka kuigawa kwa watu wawili, ila mtu mmoja tu amzidi mwenzake 50, unaweza ukagawa kama shilingi ngapi hapo?
Haya ni mambo ya technology bro. Haya ni mambo kwanza hesabu.
Teknolojia.
Si unajua buchenchi budogo budogo waga bunasumbua sana.
Unasumbua sana au sio?
Ya, ndio.
Lakini sasa kwenye kiungo cha mwili hapo kuna baadhi ya viungo, kuna baadhi ya kiungo ambacho ukikitaja kinaleta jina la kampuni kuu ya hapa Tanzania. Hivi kinaweza kuwa ni kiungo gani hicho?
Kiungo kama kiungo gani?
Yaani kuna kiungo cha mwili ambapo ukitaja jina lake kwa kwenda mbele kinasema lile jina kabisa la kiungo chenyewe, lakini ukikitaja kwa kurudi nyuma hivi kinatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania. Ni kiungo gani hicho?
Rudilia kwanza, rudilia tena.
Kuna kiungo cha mwili sawa, kwenye mwili wako hapo kuna kiungo ambacho unacho wewe. Ukikitaja jina ibana kinatoa jina lile lile la kile kiungo, lakini ukikitaja kwa kurudi nyuma hivi inakuwa ni jina la kampuni kubwa hapa Tanzania. Inaweza kuwa ni kiungo gani hicho?
Kiungo ni jina gani? Ni kitu gani?
Yeah. Niambie tu jina tu la hicho kiungo cha mwili.
Hicho mimi nachukulia hicho kiungo nachukulia kama Baba Levo tu.
Baba Levo. Au sio? Umeua kaka.
Asante.
Unyama.
Unyama sana.
Bana, kama unavyosikia hapo nimemuuliza tu maswali mawili la amekwenda kutoa jibu la kiungo kimoja ambacho ni cha mwili, ambapo kikitaja tu kwa kwenda mbele hivi unataja ni jina tu la hicho kiungo, lakini ukirudi kwa nyuma inakuwa ni jina la kampuni kuu la hapa Tanzania. Inakuwaje bigi?
Safi.
Uko poa?
Yes.
Mishe zinakaje?
Ziko safi sana.
Umewaka?
Yani.
Unyama?
Ya.
Wapi hiyo?
Ya, oh, hapa.
Ujaenda shule?
Sijaenda.
Dogo, tuna maswali mawili ambapo labda pengine tunaweza kuwa tunahitaji majina. Tuseme hapo mfukoni kwako kuna shilingi 500 sawa? Na shilingi 500 unataka kuigawa kwa watu wawili, ila mtu mmoja tu amzidi mwenzake 50. Unaweza ukagawa ngapi ngapi hapo?
Hapo nitagawa kila mtu kwanza nitampa 200.
200, alafu unamaliziaje hapo?
Tunanunua jojo za 50, nampa jojo moja, mimi nachukua moja na ile 50 iliyobaki nachukua.
Umeelewa swali?
Ndio.
Swali lipo hivi, una shilingi 500 sio? Unataka kugawa.
Tayari nimeshamshinda 50.
Ushamzidi 50. Kuna swali lingine linakuja kama na hivi. Kwenye kiungo, kwenye viungo vyako vya mwili hapo kuna kiungo ambacho ukitaja kwa jina hivi kwenda mbele unataja ni kile kile kiungo unakitaja kwa jina, kama vile tuseme jicho, lakini ukianza kwa nyuma hivi unataja kampuni kubwa hapa Tanzania. Ni kiungo gani hicho?
Sijui.
Haujui? Babu fikiria kwanza. Inaweza kuwa ni kiungo gani? Fikiria tu mwenyewe. Kwaje?
Poa.
Uko poa? Mshe vipi?
Poa tu.
Nani vile?
Tina.
Tena. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mbona kinyonge sana?
Hamna.
Ila na swali langu hapa ambapo labda pengine ningewauliza nyinyi wawili hapo, kuna shilingi 500 ambapo labda pengine nataka kugawika kwa watu wawili. Sasa hapo inatakika patokee mtu mmoja tu amzidi mwenzake 50, mnaweza mkagawa kama shilingi ngapi kwa kila mmoja?
Labda mmoja nimpashie 300, mwingine 200.
Mwingine 200. Lakini ile 50 hapo bado.
Oh. 50.
Yeah.
Sawa, ishakuwa masuala ya hesabu sasa hayo.
Pengine ungetuambia mji mkuu wa Dar es Salaam unaitwaje?
Mji mkuu wa Dar es Salaam. Mimi mambo hayo siyajui kabisa.
Hawajui kwa nini? Wewe sio mtu wa kufuatilia sana mambo ya jiografia ama sio?
Sijui kabisa. Siyafuatilii sana.
Lakini tungeenda kwa kitu kingine basi, kwenye viungo vya mwili basi hapo. Kuna kiungo cha mwili ambapo ukikitaja kwa kwenda mbele kinatoa jina lile la kile kiungo, lakini ukikitaja kwa kwanza nyuma kule kinatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania. Inaweza kuwa ni kiungo gani hicho cha mwili? Dada yangu, unaweza kuwa na jibu hapo?
Hamna.
Babu tuchangie hapo. Tufikirie kwanza hapo. Inaweza kuwa ni kiungo gani hicho?
Cha kampuni.
Hapana kiungo cha kampuni, ni kiungo cha mwili ambapo kikitaja jina kabisa kwa kwenda mbele inatoa ni jina la kile kile kiungo, lakini ukianza kwa nyuma kule inatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania.
Aisee, hapo pagumu kabisa.
Hapa gumu hampawezi hapo.
Hapa kabisa.
Hongereni sana. Lakini tungetaka kujua kambi yetu ina vijiji vingapi na ina zone ngapi?
Hii kambi kubwa kabisa.
Kambi kubwa. Lakini haujui kama ina zone ngapi?
Sijui kabisa, ni nyingi sana.
Ni nyingi sana. Tukianza zone ya kwanza, zone ya pili, zone ya tatu, zone ya nne.
Nyingi kabisa hizo.
Ni nyingi kabisa.
Mpaka zinapitiliza kabisa, hesabu inakuwa ni ngumu.
Labda ni kijiji kipi ambapo ushawahi kutembea utamani kurudi mpaka leo?
Uko bede.
Bede.
Sina hata hamu ya kufika.
Ulikutana na nini kule?
Ni wapuuzi.
Wapuuzi sana.
Hawana akili hao.
Ama kuna vijana wa hovyo sio? Inakuwaje kaka?
Safi, kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Siko sawa.
Wapi hiyo?
Naelekea hapa hivi.
Kuna mishe yote huko?
Hamna.
Mimi na kakangu tunataka kujua kitu kimoja kwanza hapa. Tuna maswali tu ya kuuliza labda pengine ya challenge au sio? Tunataka kujua hivi hapo mfukoni kwako kuna shilingi 500 sio? Nataka kugawa kwa watu wawili, lakini kwa watu wawili hapo utakapogawa mtu mmoja mzidi mwenzake 50, unaweza ukagawa shilingi ngapi hapo?
Hakuna uwezekano.
Hakuna uwezekano eh?
Ndio.
Hivi tunataka kujua kitu kingine, labda pengine Dar es Salaam, mji mkuu wa Dar es Salaam unaweza kuwa unaitwaje?
Hamna, sijatembelea.
Haujatembelea Dar es Salaam sio?
Ndio.
Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho tunataka kujua majibu yake. Kuna kiungo cha mwili wako ambacho ukikitaja hivi kwa kwenda mbele kinatoa jina la kiungo chenyewe kabisa, lakini ukianza kwa nyuma vile inatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania. Inaweza kuwa ni kiungo gani hicho?
Labda za hapo, yani siwezi nikaa na majibu ya sasa hivi kwa sababu kiungo chenyewe ni kama matusi hivi yani.
Kiungo chenyewe ni kama matusi. Ongea tu vile vile.
Hamna brother, siwezi nikajua.
Namna tu. Inakuwaje kaka? Labda pengine unaweza kuwa na majibu ya kitu ambacho nimemuuliza mwenzako hapa.
Kitu gani?
Labda pengine kuna kiungo chako cha mwili au sio? Ukikitaja kwa kwenda mbele hivi unatoa jina kabisa la kiungo chenyewe, lakini ukianza kwa nyuma hivi inatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania.
Asante.
Asante sana. Eh bana, inakuwaje kaka? Soko inasemaje siku ya leo?
Hamna soko leo.
Siku ya leo iko vizuri.
Haiko vizuri.
Tunataka kujua kitu kimoja hapa kakaangu, labda pengine inaweza kuwa ni swali kwako. Ni swali tu la challenge au sio? Tunataka kujua kwamba kwenye mwili wako hapo kakaangu kuna kiungo ambapo kikitaja jina sio kwa kwenda mbele ni jina, yani hapo unaongea unatoa jina la kile kile kiungo, lakini ukianza kwa nyuma hapo inatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania. Inaweza kuwa ni kiungo gani hichi?
Siku leo unasemaje?
Kuna kiungo chako cha mwili au sio? Ukikitaja jina kwa kwenda mbele inatoa jina la kile kile kiungo, lakini ukianza kwa nyuma inatoa jina la kampuni kubwa hapa Tanzania. Inaweza kuwa ni kiungo gani hicho kakangu?
Kingo gani?
Yeah.
Yaani baba hapo sielewi kweli.
Nikikuangalia hapo unafanya biashara sio, inaweza kuwa wewe ni mkali sana kwenye mambo ya hesabu hesabu, sawa? Una jelo yako hapo unataka kugawa kwa watoto wawili, sawa? Ila mtoto mmoja tu amshinde mwenzake 50, unaweza kugawa shilingi ngapi hapo?
50 50.
Una shilingi 500, sawa? Unataka kugawa kwa watoto wawili, ila mtoto mmoja tu amshinde mwenzake 50. Unaweza kugawa shilingi ngapi hapo?
300 kwa 200.
300 kwa 200. Au sio? Hapo nakuwa amemzidi mwenzake 50 tayari hapo.
Tayari.
Umeruka naye. Bila samani vile.
Poa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
David.
David. Eh bana, nilikuwa napiga story 1 2 3 naye David ambapo anauza zake viatu na tupo mtaani bana. Eh bana makaka. Habari saa hizi kwanza kakangu.
Safi.
Uko poa?
Safi.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Gaeli.
Kuna mishe zote unakwenda kufanya kwa sio?
Ya, naenda.
Ila na swali moja ambapo nataka kupata jibu kakaangu. Hivi tunataka kujua kwamba yai ni nyama ama ni tunda?
Kama yai ni nyama au ni tunda?
Yeah.
Sina majibu ya kamili kuhusiana na hilo swala kwa sababu sijawahi kufanya pia utafiti kuhusiana na hilo.
Hujawahi kufanya utafiti katika hilo swali.
Ndio.
Lakini kuna kitu kingine, wewe ni baba wa watoto sio? Watoto wako una shingelo mkononi hapo, lakini wote wanalia, wanataka uwapatie hata kidogo kidogo. Lakini sasa unataka kugawa, tunataka sasa ugawe kwa watoto wawili hiyo 500 yako hiyo. Mtoto mmoja mzidi mwenzake 50, unaweza ukawapa shilingi ngapi hapo?
Kwenye uhalisia wa kawaida kabisa, sitakiwi nipunguze wala kuongeza.
Lakini sisi tunataka upunguze kakaangu sasa.
Sasa bora yani kwa uwezo wangu mimi kama ni 500 lazima upate paso. Sitaki nimpunje mmoja mwingine apate.